Kama mwakilishi wa shekhe wetu wa mkoa Sheikh Hassan Idi Hassan Kibura, nitumie fursa hii kwanza kabla ya dua kukushukuru kutokana na juhudi zako zote ambazo ulizozifanya katika utumishi, lakini pia kutokana na kuwa ulitoa ushirikiano mkubwa sana kwa viongozi wa dini. Nakumbuka tangu siku ya kwanza ambayo umefika ulituita sisi viongozi wa dini katika ofisi yako na tukashauriana mengi. Hivyo basi niseme tu kwamba tulikuwa na mtu ambaye ni mwanasiasa, ni mwanajamii, lakini pia ni mtu ambaye aliyekuwa anajitoa katika kuhakikisha kwamba anawatumikia Watanzania ndani ya manispaa hii ya Kigoma Ujiji. Tunasema tu kwamba Mwenyezi Mungu akujalie kila la heri. Na kwa kawaida yetu sisi huwa hatuna zawadi, bali zawadi zetu ni dua kutoka kwa Mwenyezi Mungu ambayo tulikuwa tukikuombea kila mara ulipokuwa ukituhitaji, na pale tulipokuwa pamoja, hata wakati ulipokuwa haupo, lakini pia tulikuwa na wewe na tukikuombea dua. Hivyo basi huko unapokwenda pia Mwenyezi Mungu na imani kwa dua hizi tulizokuwa tukiombea na ambazo tutaendelea kuombea, na imani Mwenyezi Mungu atakujalia kila la heri. Sasa tuombe. Bismillahi, tuanza kwa jina lako Raufu, Mola wetu mtukufu usiye na mapungufu.
Amin.
Sisi waja wako dhaifu tumekutana mahala hapa patakatifu. Nia, malengo na shabaha ni kwa ajili ya kumwaga kiongozi wetu ambaye alitenda kazi chini ya uangalizi wako wewe wetu mtukufu. Tunakuomba kwa rehema zako na utashi wako na utukufu wako utujalie pamoja na yeye pia kufungua tafrija hii kwa salama na amani.
Amin.
Lakini pia utujalie kutuwekea wepesi katika yale ambayo sisi tutakaona kwamba ni mazito. Sanjari na hayo, utuimarishie amani, upendo pamoja na usalama wa maisha yetu kwa muda wote ambao tutakaoendelea kuwa hapa na hata baada ya kutoka hapa. Tunakuomba kwa rehema zako na utukufu wako, rehema na amani uzishushe kwa kiongozi wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania naye ni rais wetu Dr. Samia Hassan Suluhu. Lakini pia kwa sisi wote ambao tulioko hapa, tunakuomba Mwenyezi Mungu tulinde na jamii ya kila shari, ya juu na chini, ya mbele na nyuma, ya kushoto na kuliani. Tunakuomba haya kwa kupitia vyeo vya mitume wako watukufu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.